Hii siku hii ya leo ninamsogeza mtu huyu wa thamani mikononi mwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, ninaomba umshike, umvushe na umtetee. Mamlaka yako ya mbinguni ikamshike na kumvusha. Zaidi Mtakatifu wa Israeli, tazama, hawezi chochote bila wewe, kwa maana utoshelevu wake watoka kwako, uzima wake u mikononi mwako. Anakuhitaji e Mungu wa Eliya, anakuhitaji Mtakatifu wa Israeli. Wewe ni mwema unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukae. Andika somo letu maombi. Maombi. Somo letu maombi. Kuomba ni wajibu wetu sisi.
Ndio.
Kuomba ni amri ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliiacha duniani hapa.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni amri ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tasoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari kuanzia wa 7. Ombeni nanyi mtapewa. Kipengele A hicho. Ombeni nanyi mtapewa. Jukumu la kuomba ni la kwako wewe.
Ndio.
Jukumu la kuomba ni la kwako wewe.
Ndio.
Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema hao wamwombao? Jukumu la kuomba ni la kwako wewe. Wewe usipoomba, unataka Mungu akuombe? Jukumu la kutafuta ni la kwako wewe. Jitahidi sana Mkristo kuomba. Ni kweli unaombewa, lakini wewe mwenyewe unatakiwa pia kuomba, kwa maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Nitakuja kwa MtuwaMunguEliya, mtaombewa, lakini kama hujaandaa moyo wako, kama hujaomba. Yule mwanamke aliomba, alisema moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake tu nitapokea uponyaji. Na baada ya kuomba moyoni, utaona mwanamke Ana aliomba moyoni mwake, Mungu akampa mtoto Samueli. Omba, jukumu la kuomba ni la kwako. Omba kwa sababu ya ndugu zako, omba kwa sababu ya jamii yako, omba kwa sababu ya watoto wako, omba kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Omba. Tasoma kitabu cha Marko sura 11. Marko sura 11. Marko sura 11. Mstari nitaanzia 22. Mstari nitaanzia 22, Marko sura 11. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo katika kusali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yamekuwa yenu. Nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamtasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Wakafika Yerusalemu tena. Hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni Kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu, kisha mtaniambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakasema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohana kuwa ni nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi kwa mamlaka gani nayatenda haya. Yohana walijua kabisa, kwa sababu ukisoma Yohana 1 sura ya 6, Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ndio. Ndio.
Lakini hawakumwamini mpaka wakamkata kichwa. Si kana kwamba mpinzani wako ajui kama wewe una Mungu wa kweli, ila anang'ang'ania tu kushindana na wewe.
Ndio. Ndio. Amen.
We songa mbele, we mwangalie aliyekuita kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye ndoa, mwangalie Kristo Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Tasoma kitabu cha Luka sura 11.
Ndio.
Kumbuka somo letu ni maombi.
Amen.
Luka sura 11 tuanzia mstari wa 9 hapo.
Ndio. Ndio.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu ambaye baba Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni ni zaidi sana kuwapa Roho Mtakatifu? Si zaidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wote wamwombao? Naye alipokuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena. Makutano wakajibu, wengine wao wakasema, hatoi pepo kwa Beelzebuli mkuu wa mapepo. Yaani mwanadamu siku zote ukifanya kitu kizuri anatafuta kukupinga ili kukuvunja moyo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukiona watu wanakupinga kwenye jambo lako, ujue kabisa unawazidi viwango.
Yes.
We songa mbele, acha kugeuka kulia wala kushoto.
Amen.
Mwangalie Kristo Yesu, kwa sababu nguvu zako hazitoki kwao.
Amina. Amen. Ndio.
Nguvu zako hazitoki kwao. Nguvu zako zinatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwangalie Kristo Yesu kwenye maisha yako. Yeye ndiye msaada wako, yeye ndio kifuniko chako, kwa sababu tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu amemtoa pepo. Yule pepo alikuwa ni bubu.
Ndio.
Yule mtu aliyekuwa na yule pepo bubu akapata kuongea, lakini bado wakasema atoi pepo kwa Beelzebuli. Yaani anatoa pepo kwa nguvu ya pepo. Yaani mwanadamu hata ufanye jema la aje, usifanye kitu kwa sababu ya watu, fanya kitu kwa sababu ya Mungu.
Ndio.
Kwa sababu mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Mungu ndio mwenye mbingu ya kukupeleka.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye kuweza kukulipa.
Amina. Ndio.
Mungu ndo anayekulipa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliostirika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye Anafitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli. Basi kama mimi nimetoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, watatoa pepo watatoa kwa nani? Kwa nini? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, kidole cha Mungu ni Roho Mtakatifu. Yesu anasema ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu.
Ndiyo.
Jifunze pia hili neno.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu ndio kidole cha Mungu.
Amen.
Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Tunaupokea. Tusali. Baba yetu aliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele.
tangu
Amina.
Amen.
Kwa tunajifunza ufalme umeshakuja.
Ndiyo.
Hakuna mapenzi ya Mungu kama ufalme haujaja, kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Ndiyo.
Ufalme wa Mungu ukija kwenye maisha yako, mapenzi ya Mungu yatafanyika kwako.
Amen.
Ufalme wa Mungu ukija kwenye ndoa yako, ufalme wa Mungu ukija kwenye kazi ya mikono yako, ufalme wa Mungu ukija kwenye familia yako, ufalme wa Mungu ukija kwenye ndoa yako, jua kabisa mapenzi ya Mungu yatafanyika. Ufalme wa Mungu Eliya umeshakuja, upo, unatenda kazi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye nguvu alijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Mtu mwenye nguvu alijifunga silaha zake, alindapo vitu vyake. Haleluya.
Amen.
Vitu hivyo vinakuwa salama. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Warumi 15.
Ndiyo.
Warumi 15.
Ndiyo.
Warumi 15. Tasoma kama ilivyoandikwa. Nitaanzia mstari wa 29 mpaka 33. Warumi 15. Nami najua ya kuwa nikija kwenu nitakuja kwa ukamilifu wa baraka na Kristo. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwamba upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba tuokolewe na wale wasioamini katika Wayahudi. Tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu, nipate kufika kwenu kwa furaha. Haleluya.
Amen.
Wewe nitazama, ipo siku tutaonana uso kwa uso, nitakuombea, usiwe na wasiwasi, nitafika kwako. Narudia kuisoma hii Warumi sura ya 15 kwa faida yako. Nami najua ya kuwa nikija kwenu nitakuja kwa utimilifu wa baraka ya Kristo. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi. Yaani jitahidini pamoja na mimi katika kuomba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuomba ni jukumu letu. Kuomba ni jukumu la kwetu sisi. Sisi ndio tunatakiwa kuomba.
Amen.
Mungu atupae baraka za rohoni na za mwilini.
Ndiyo.
Yeye ni baba yetu, yeye ni msaada wetu, yeye ni kifuniko chetu, yeye ni kila kitu chetu. Sisi tunamhitaji Mungu. Ikiwa kama Yesu Kristo aliomba, na sisi pia, ikiwa yeye Yesu Kristo ni kielelezo, basi na sisi pia imetupasa kuomba. Kuomba kwa Mkristo ni lazima. Kwa nini anatakiwa kuomba? Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5, nitaanzia mstari wa 7 mpaka wa 8.
Kuomba. Na ni kwa nini maombi ya Mkristo yana thamani kubwa sana katika nchi? Ndio maana Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuniomba, nitasikia kutoka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya.
Amen.
Nasoma sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari kuanzia wa 7. Akaja akakitwaa. Ufunuo sura ya 5 mstari kuanzia wa 7 mpaka wa 8. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya Mwana-Kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vimejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Yaani maombi yako yanachukuliwa na wazee 24. Maombi yako ni ya thamani. Ndio maana utaona leo mashetani hataki uombe, mashetani hataki usali. Jing'ang'anize, kuomba ni lazima.
Amen.
Wewe Mkristo unatakiwa kuomba. Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu maombi yako yanachukuliwa na wenye uhai wanne na wazee 24. Maombi yako ni manukato mazuri mbele za Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani Mungu amekuacha leo kwa sababu anahitaji maombi yako. Maombi yako yataponya taifa, maombi yako yataponya dunia, maombi yako yataponya wagonjwa, maombi yako yataponya wajane, maombi yako yataponya yatima, maombi yako yataponya maskini, maombi yako yataponya watu wasiojiweza.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kuomba ni jukumu letu sisi wa Kristo.
Ndio.
Kuomba ni jukumu letu.
Amen.
Tusimame tuombe kwa ajili ya watu wetu. Tusimame tuombe kwa ajili ya taifa letu. Tusimame tuombe kwa ajili ya jamii iliyotuzunguka. Haijalishi wamekutenda mabaya, haijalishi wanakutukana, haijalishi wanakubeza, haijalishi wanakudharau. Unatakiwa kusimama na usimame kwa zamu yako ukiwa kama kuhani mpatanishi wa familia yako. Imekupasa kusimama na kuomba kwa ajili ya watu wako, maana Biblia inasema atakuokoa wewe na watu wa nyumbani mwako. Maana kila ombaye hupokea. Kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Wewe Mkristo unayenisikia leo, imekupasa kusimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Imekupasa kusimama kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako. Imekupasa kusimama kwa ajili yako wewe mwenyewe. Imekupasa kusimama kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Imekupasa kusimama kwa ajili ya watakatifu wote. Imekupasa kusimama kwa ajili ya watoto wanaozaliwa. Jukumu la kuomba ni la kwako. Usichoke kuomba. Ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Haleluya.
Amen.
Imekupasa kuomba. Imekupasa kuomba.
Amina.
Mimi ni kuhani, kuhani Eliya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jina la kazi ni mtu wa Mungu.
Ndio.
Leo ninasimama kwa nafasi ya kuhani.
Ndio.
Ninakuombea.
Amen.
Inamisha kichwa chako, niombe kwa ajili yako. Mungu wa Eliya mtakatifu wa Israeli, ninamsogeza mtu huyu wa thamani mikononi mwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, ninaomba umshike, umvushe na umtetee. Mamlaka yako Yesu Kristo, mamlaka ya kimbingu, mamlaka ya kimbingu, mamlaka ya kiti chako cha enzi. Yesu Kristo, chanzo cha kila kitu. Yesu Kristo, chanzo cha uzima wetu. Simama kwa ajili ya familia hii, simama kwa ajili ya mtu huyu, simama kwa ajili ya watoto wake, simama kwa ajili ya tumbo lake, simama kwa ajili ya uzao wake. Yesu simama, Yesu simama, usimwache, usimpungukie. Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwenye nguvu. Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwenye uweza. Baba, wewe ni mwenye nguvu, unastahili Baba. Ulisema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Ona mtu huyo hawezi chochote bila wewe, kwa maana utoshelevu wake watoka kwako, uzima wake upo mikononi mwako. Anakuhitaji Yesu, anahitaji baraka zako za maombi, anahitaji baraka zako e Bwana. Mvushe kwenye huduma yake, mvushe kwenye huduma yake. Anakuhitaji mtu huyo. Yesu Kristo, chanzo cha baraka. Tunaisogeza nchi yetu e Bwana, nchi yetu ya Tanzania tunaisogeza kwako. Ninaomba ukaiponye mipaka rohoni na mipaka mwilini, viunga Vyake vyote, mikoa na wilaya zake zote, vijiji na vitongoji vyake vyote. Mungu, ponya nchi yetu, ponya Watanzania. Ninawasogeza wajane mikononi mwako, ninawasogeza mayatima mikononi mwako, ninawasogeza wafungwa mikononi mwako, ninawasogeza wagonjwa mikononi mwako. Baba wasaidie, Baba watetee. Damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako yenye mamlaka. Jina lako Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye yake ukimbilia akawa salama. Hii siku ya leo ninawasogeza Watanzania mikononi mwako. Mungu wa mbingu na nchi, uliyesema ombeni bila kukoma, nami Mungu ninazidi kuomba, ninaendelea mbele e Bwana kwa ajili ya maombi. Ninakataa roho ya mauti juu ya mtu huyo, juu ya watoto wake, juu ya familia yake, kwa jina la Yesu Kristo ninabadilisha, ninatengua mashauri yote ya waovu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Eliya, simama, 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 simama. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka. Ninasogeza e Bwana wafanyakazi wote wa serikalini na sekta binafsi, ninawasogeza mikononi mwako. Mungu, ninaomba ukawaponye, ukawatetee, ukawashindie, ukawasafishe, ukawatakase. Damu yako Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu yako Yesu. Mungu wa Eliya, simama! Mungu wa Eliya, simama, ukatende, ukafanye, ukajidhihirishe, ukajifunue. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, chanzo cha uzima wetu. Yesu Kristo, chanzo cha baraka zetu. Simama Yesu, hii siku ya leo, simama Yesu kwa ajili ya watu hawa, simama Yesu kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya watu wao. Ee Mungu, simama ukatutetee, ukatushindie. Wema wako, fadhili zako, ukuu wako na uwezo wako, mamlaka yako, nguvu zako zikajidhihirishe. Yesu Kristo, simama. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka, unastahili Yesu. Ninaisogeza biashara mtu huyu mikononi mwako, ukaiponye biashara hii Bwana, ukaiponye biashara hii Bwana. Mungu wa mbingu na nchi, ukaiponye biashara hii Bwana. Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru ikasimama, uweza ni wa kwako. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, tumekimbilia kwako kwenye uvuli wa mbawa zako. Mungu mwaminifu, usitutie katika nia za adui, wala usiwafurahishe watesi wetu, bali mkono wako, mkono wenye nguvu, mkono wenye uweza, mkono wenye mamlaka, ukatende kazi hii siku ya leo, ukatufungue, ukatuweke mbali na kuonewa na nguvu zote za adui, na nguvu zote za kichawi, na nguvu zote za magonjwa, na nguvu zote za ufukara, na nguvu zote za maumivu. Yesu simama, ukatuponye, uliye mponyaji, ukatuponye hii siku ya leo. Neema yako tunahitaji, ukuu wako tunauhitaji, uwezo wako tunauhitaji. Yesu simama, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka. Baba wa milele, muumba mbingu na nchi, ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako. Mshike Baba, shika ndoa yake, shika watoto wake. Mungu mwaminifu. Baba, msaidie mtu huyu. Baba, mtetee mtu huyu, hawezi chochote Baba. Moyo wake uwazi kwako e Bwana, moyo wake uwazi kwa mtumishi wako e Bwana, moyo wake uwazi e Bwana. Akili yake imefika mwisho, hawezi chochote bila wewe. Mungu wa Eliya simama, Mungu wa Eliya simama, Mungu wa Eliya simama, ukamtetee Bwana. Mpe kiu cha maombi, mpe kinywa cha maombi, mpe magoti ya kuomba. Mungu wa milele, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru nikasimama, uweza ni wa kwako. Yesu Kristo, chanzo cha kila kitu. Yesu Kristo, chanzo cha kila kitu. Simama Yesu, simama Yesu Kristo, simama Yesu Kristo, Baba wa milele, muumba mbingu na nchi, wewe ambaye hauna mwanzo wala huna mwisho. Yesu Kristo, uliye sura yake Mungu, chapa halisi nafsi ya Mungu, mzaliwa wa kwanza Mungu vyote. Yesu simama kwa ajili ya ndoa ya mtu huyo. Yesu simama kwa ajili ya ndoa ya mtu huyo. Ninaisogeza mikononi mwako ndoa ya mtu huyo, ninaomba ukaitetee, ninaomba ukaishindie, ninaomba ukaitetee, ninaomba ukaiponye ndoa ya mtu huyo. Yesu Kristo, wewe ni mwema, wewe ni mwema, unayechukia kuachana. Ponya ndoa ya mtu huyo, ponya ndoa ya mtu huyo. Baba mwaminifu, Yesu Kristo, simama, simama, wewe ni mwema Baba.
Baba milele, ninamsogeza mtu huyu wako Bwana kwa damu yako yenye nguvu. Masomo ya mtu huyu Baba kayaponye, ponya masomo yake. Tazama Mungu haelewi chochote, kila anachokifanya akielewi, kila anachokishika akielewi, akili yake imefika mwisho. Saidia ye Mungu Eliya, masomo ya mtu huyo apate kuelewa. Baba tazama, ana ada, Mungu mpe ada mtu huyu, mpe ada, msaidie, mtetee. Wema wako, fadhili zako, ukuu wako na uwezo wako Baba wa milele, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni mwenye nguvu. Baba wa milele, ninasogeza afya ya mtu huyu mikononi mwako Yesu Kristo, ninaomba ukaishike tena. Tazama Yesu, kile tapo leo anazidi kukongoloka. Baba msaidie, wewe mwili wako uliharibiwa ili miili yetu isiharibiwe. Simama Yesu, mwingi wa huruma, mwingi wa upendo, Mtakatifu wa Israeli, Baba wa milele, muumbaji wa kweli. Baba, muumbie mtu huyu uzima tena, muumbie mtu huyu afya tena, juu ya moyo wake, juu ya mwili wake, juu ya miguu yake, juu ya mikono yake, juu ya kichwa chake Yesu Kristo, na juu ya mgongo wake. Mgongo wako Yesu uliharibiwa kwa mijeledi. Yesu Kristo, uliyepigwa viboko 39 kwa ajili yetu, ili migongo yetu ipate kuwa salama. Simama Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, uketie mahali pako pa juu katika kiti chako cha enzi. Ni nani aliye kama wewe Yesu Kristo, chanzo cha kila kitu? Simama Baba, simama Yesu, Mungu wa Eliya, simama ukajitukuze, simama ukajitukuze juu ya ndoa ya mtu huyo, juu ya kazi ya mikono ya mtu huyo, juu ya duka lake, juu ya biashara yake, juu ya watoto wake. Mungu simama hapo alipolala, ukamwinue tena, hapo hospitalini ukamwinue tena, hapo nyumbani ukamwinue tena. Amechoka kupanga, ukampe nyumba yake pia. Mungu msaidie, Mungu mtetee. Baba, wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwenye nguvu. Baba, wewe ni mwenye uweza. Baba, katuweke mbali na mauti, katuweke mbali na kuzimu, katuweke mbali na uharibifu, katuweke mbali na kuonewa. Baba mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, tunalisogeza taifa letu mikononi mwako, taifa letu tunaliweka mikononi mwako. Baba, wasaidie Waafrika, Baba wasaidie Waafrika, Baba wasaidie Waafrika, Baba wasaidie Waafrika, Baba wa milele, saidia Waafrika e Bwana, neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako ukajidhihirishe. Wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka, tena unastahili. Ninaisogeza Afrika mikononi mwako. Mungu iponye Afrika, Mungu iponye Afrika, ponya viongozi wa Afrika. Baba, tupe ujasiri wa kusimama na kuzitetea mali za Afrika. Yesu Kristo, simama kwa ajili ya wema wako. Baba, simama kwa ajili ya Waafrika. Baba, simama kwa ajili ya Waafrika wote kokote waliko. Baba, simama ukawatetee. Simama Yesu, wewe ni mwenye nguvu, kwa maana jinsi Mungu ulipenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao pekee. Baba, ponya dunia hii. Baba, tusaidie. Baba, tusaidie. Baba, tusaidie. Baba, tusaidie. Wanadamu tusaidie. Wanadamu tusaidie. Tumekuwa na kiburi cha uzima, tumekuwa na kiburi cha uzima. Baba tuhurumie, Baba tuhurumie. Ninasimama leo Baba kwa nafasi ya kuhani, ninawapatanisha wanadamu na damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako yenye mamlaka, damu yako ya ukombozi. Baba simama, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu wa milele. Baba, ona maono ya mtu huyu, hana mtu wa kumsaidia. Ona huduma mtu huyu, hana mtu wa kumsaidia. Baba msaidie kwenye maono yake, kwenye huduma yake. Baba anatafuta wafadhili, mpe wafadhili. Yesu Kristo uliye mfadhili wa kweli, mfadhili mtu huyo, msaidie mtu huyo, unawainua wanyonge kutoka mautini na wahitaji toka njiani, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Inua kichwa chako. Haleluya.
Amen.
Piga makofi kwa nguvu.
Amen.
Piga makofi kwa nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Narudia kusoma kitabu cha Ufunuo sura 5 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana-kondoo. Kila mmoja wao alikuwa na kinubi na vitasa vya dhahabu vimejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Ufunuo 8, Ufunuo 8 mstari nitaanzia wa 3.
Ndio. Ndio. Yes.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye kitezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili atupe pamoja na maombi ya watakatifu. Maombi yako yana thamani kubwa sana.
Amen.
Maombi yako yana thamani kubwa sana.
Amen.
Usione unaomba kilegevu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Ndio.
Omba hivyo hivyo, omba, omba, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku, omba alfajiri, omba, omba, omba. Faida za kuamka alfajiri na kuomba, faida za kuamka asubuhi na mapema, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa juu tu wala utakuwa chini, utakuwa kichwa wala utakuwa mkia, utakuwa wa kwanza wala utakuwa wa mwisho, utapata kibali unapoingia, utapata kibali unapotoka, utakuwa mbali na kuonewa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Na malaika mwingine akaja mwenye kitezo, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye kitezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili atupe pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu. Haleluya!
Amen.
Maombi yako yana thamani sana.
Amina.
Maombi yako yana thamani kubwa sana.
Amen.
Na moshi na ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu, pamoja na maombi ya watakatifu, ukatoka mkononi mwa malaika. Haleluya.
Amen.
Warumi, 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 somo Warumi 8, Warumi 8 mstari nitaanzia wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kwa nini hatujui kuomba? Nitasoma kitabu cha Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari nitaanzia wa kwanza mpaka wa 9. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mkavitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikwezao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Unapoomba unakuwa unamkaribia Mungu.
Amen.
Ukiacha kuomba unakuwa mbali na Mungu. Jitahidi kumkaribia Mungu kwa njia ya maombi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia na kulia kugeuzwa na kulia na Na kucheka kwenu kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kugeuzwa kuwa hamu. Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2.
Ndio.
Tumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote. Tunamshukuru Mungu wa Eliya siku zote kwa ajili yenu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunamshukuru Mungu wa Eliya siku zote kwa ajili yenu nyote,
Ndio. Amen.
tukiwataja katika maombi yetu. Haleluya.
Amen.
Yaani tunawataja katika maombi yetu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Timotheo wa kwanza sura ya 5.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Basi yeye aliye mjane kweli kweli, basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amwekee Mungu tumaini lake, naye adumu katika maombi na sala mchana na usiku. Yaani mjane wa kweli kweli unatakiwa kudumu katika maombi mchana na usiku. Haleluya.
Amen.
Waefeso 6, Waefeso 6 mstari kuanzia wa 10 mpaka wa 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza hayo ni kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Haleluya. Huu ni mshipi, abiria haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Amen. Ndio.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo twaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mishale ya moto tunaizima tukiwa tumesimama kwenye imani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Acha kuteteleka.
Ndio.
Kuna kipindi Mungu anaruhusu kanisa linapita kwenye msukosuko, wewe unatakiwa kusimama tu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani kusimama ni jukumu lako, kusali ni jukumu lako.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kutafuta uso wa Mungu ni jukumu lako.
Amina.
Kumbuka somo letu ni maombi.
Ndio.
Unatakiwa kuomba wakati wote. Ombeni bila kukoma, maana kila ombaye hupokea, kila atafutaye huona.
Amen. Amina. Ndio. Ndio.
Jukumu la kutafuta ni la kwako. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Amen. Amina. Ndio.
Wewe mwenyewe imekupasa kusimama kwa zamu yako, kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Jukumu la kuomba ni la kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu ni upanga. Unapoanza kuomba lazima uwe na neno la kusimamia. Usianze tu, Baba ninakuja kwako. Ni sawa unakuja kwake, akukatai, lakini unasimama kwa neno lipi? Yeremia 1:12 inasema Mungu uliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Mungu uliangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Ndio.
Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno ni Yesu Kristo. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani mwake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nao nuru yang'aa gizani. Yesu Kristo ndiye neno. Kwa Mungu anamwangalia Yesu uliyembeba.
Amen.
Mungu anamwangalia Kristo uliyembeba. Ukimbeba Yesu aliyoko ndani mwako, Mungu hafanyi chochote tu kwa maana ya kufanya. Anafanya kwa sababu ni kwa mapenzi ya kwake yeye. Kwa sababu Yesu Kristo alitoka kwa Baba. Yesu Kristo ni chapa halisi ya nafsi ya Baba, ni chapa halisi ya nafsi ya Mungu. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sisi sote tumetupasa kumwamini Yesu Kristo. Amwaminie mwana hukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati. Yaani jukumu la kusali kila wakati ni la kwako wewe Mkristo. Wewe hutaki kumwomba Mungu, unataka Mungu akuombe yeye. Halo?
Amen.
Unataka Mungu ndo akuombe?
Hapana.
Wewe imekupasa kusimama na kwa zamu yako. Nyakati zako zipo, zitapita. Kama babu yako alivyopita, na wewe pia utapita. Kama bibi yako alivyopita, na wewe pia utapita. Walikuwepo wengi wamepita. Simama kwa zamu yako. Mungu anapenda vijana kwa sababu wanazo nguvu na neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani mwao. Haleluya.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kusudi hili, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu Kristo alifunuliwa. Kwa nini alifunuliwa? Hapo mwanzo nilikwambia Yesu alikuwepo, lakini alikuwa anaitwa Mungu Neno. Ukisoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14. Kumbuka somo letu ni maombi.
Ndio.
Lazima uwe na mistari ya kusimamia. Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yaani Yesu anafanyika mwili afu anakaa kwako. Yeye anasimama, anabisha. Ukifungua anaingia. Jukumu la kumkaribisha Yesu ni la kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Akakaa kwetu nasi tukauona. Ni kweli kabisa tumeuona utukufu wa Mungu ukifanya kazi kwenye MADHABAHU YA UTAKASO KWA MUNGU ELIYA.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utukufu wa Mungu ukafanya kazi kwenye maisha yako jioni ya leo.
Ndio. Amen.
Hii siku ya leo utukufu wa Mungu ukafanya kazi kwenye afya yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya.
Amen.
Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari nitaanzia wa 5. Vivyo hivyo Kristo naye hujitukuza nafsi yake. Vivyo vivyo Kristo naye akujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu. Lakini yeye alimwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mungu amekuzaa, kumbe kuzaliwa.
Amen. Amina.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya damu wala kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Niendelea kusoma hiyo Waebrania. Vivyo hivyo Kristo naye akujitukuza nafsi yake kufanywa kuwa kuhani mkuu, lakini yeye alimwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani wa milele kwa mfano Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na maombolezo. Haleluya. Ikiwa Kristo Yesu mwana wa Mungu, chapa halisi nafsi ya Mungu, aliyetoka ndani ya Mungu, yeye aliomba.
Amen. Ndio.
Wewe ni nani usiombe? Simama uombe kwa ajili yako, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya taifa lako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Yaani ingawa ni mtoto, lakini alijifunza kutii. Haleluya.
Amen.
Jifunze kutii.
Amina.
Ukiambiwa njoo kwenye maombi na mchungaji wako, nenda ukaombe. Wewe hutaki kuomba, unataka nani akuombee?
Amen.
Sio kila anayekuwekea mkono anakuombea, mwingine anakupandia mavitu.
Ndio.
Sio kila mtu tu ashike kichwa chako akuombee.
Ndio.
Mmekuwa wavivu wa kuomba, ndio maana mnauziwa maombi. Unasikia wenye 100,000 wakae huku, wenye 50 wakae huku, nyewe na 20,000 tutaonana kesho kutwa. Fanyeni mwe mnaomba. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Jukumu la kutafuta ni la kwako. Utauziwa sana maombi. Sitaki kuomba. Biblia inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake.
Amen.
Daudi anasemaje katika kuomba? Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, ee Mungu mwokozi wangu. Inamisha kichwa chako nikuombee upate nguvu ya kuomba na wewe pia. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtu huyu anayenitazama, anayenisikia, anayenifuatilia. Mungu, asante kwa ajili ya rehema zako nyingi, asante kwa ajili ya nguvu zako. Ninakuhimidi Mtakatifu wa Israeli kwa ajili ya Mtanzania huyu na kwa ajili ya Mwafrika huyu, kokote alipo, nchi yoyote, mkoa wote, wilaya yoyote, sehemu yote duniani kote. Bwana, ninamsogeza mikononi mwako. Mungu, ninampa neema sasa ya kuomba, ninampa kinywa cha kuomba, kwa sababu maombi yake ni manukato mazuri mbele zako. Mungu wa Eliya, wewe mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Baba, Biblia inasema kwamba siku alipokufa mfalme Uzia, Isaya alimuona Bwana Mungu, ile roho ya mateso ikaondoke ndani ya mtu huyu ili apate kukuona. Baba mbingu na nchi, ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako, mtu huyu wa thamani, anayenifuatilia, anayenitazama, anayenisikia. Ninaomba ukamtetee, ukamshindie, ukamuinue tena. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako ukae juu ya maisha yake, usimwache, usimpungukie, katika jina lako Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na nguvu zote za adui zinazomzuia asifanye maombi, zinazomzuia asiombe. Ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninaziharibu kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Baba wa milele, muumba mbingu na nchi, wewe ni mwenye nguvu, uliyesema kwamba kila ajaye kwako hutamtupa nje. Ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako Yesu Kristo, kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uweza, kwa damu yako yenye mamlaka, kwa damu yako ya ukombozi. Yesu, ninakuomba, wewe ni mwema, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Ni nani aliye kama mwamba wa wokovu wetu? Sisi ni kazi ya mikono yako, uliyesema kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka, wenye kulewa mizigo, nami nitawapumzisha. Baba wa milele, ukampumzishe mtu huyu, ukampumzishe na mateso na huzuni na tabu na shida na mabaya yote yaliyoandaliwa. Ee Mungu, tazama maadui wamekaa kwa ajili yake, lakini ee Mungu, katika neno lako umesema waseme neno juu ya mtu huyu nao halitasimama, wafanye shauri pamoja. Wewe Mungu utabadilisha mashauri yao. Baba, ukabadilishe, Mungu ukasimame katika jina lako Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, amen. Amina. Barikiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.